Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma. Na mtazamaji wa DSS TV, tupo kwenye eneo la Tunduma Day ambako imefanyika zoezi la ufunguzi wa mafunzo ama uzinduzi wa mafunzo ya ukocha ya awali, tunasema preliminary coaching. Na hapa nipo na mgeni rasmi ambaye amehusika kuzindua mafunzo hayo. Habari yako?
Habari nzuri.
Naam. Umeyafungua mafunzo haya ambayo nafikiri kwa wilaya ya Momba ni kama kitu kigeni na cha kihistoria. Pengine umejisikiaje kwa hii tukio?
Kwa ujumla mimi kwanza nichukue nafasi kuwashukuru walioandaa mafunzo haya. Mafunzo haya kama tunavyojua sisi sote ni kwamba mafunzo ya ualimu. Hawa wanaofundishwa ni washiriki kutoka sehemu mbalimbali, na wameshiriki kutoka wengine kutoka mkoa jirani wa Rukwa, wengine kutoka wilaya jirani za Ileje wako hapa, wilaya ya Momba ambao ni sisi ni wenyeji. Lakini washiriki wote pamoja na viongozi wao na wakufunzi, mimi kama serikali nimekuja kuhudhuria kuyazindua mafunzo haya kwamba yaweze kuwa rasmi na yatambulikane ndani ya wilaya kwamba mafunzo ya michezo, kwamba michezo ni furaha, michezo ni kuimarisha afya, michezo pia ni kazi ambayo kwa sasa kwa karne hii lazima vijana wengi waweze kujitokeza kwa wingi, watambue kwamba michezo ni kazi kama kazi nyingine, kama vile kiwanda. Kwa Kiingereza tunasema sports is an industry today. Kwa maana hiyo mimi nimeshiriki, nimeona wakufunzi ambao wanachukua watapata mafunzo haya kwa muda wa siku 10. Nimewaasa kwamba waweze kuyaona kwamba mafunzo haya ni kwa ajili ya kuendeleza michezo ndani ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo waweze kuzingatia watakayofundishwa na wakufunzi na waweze kuyachukulia maanani, na wao wakawe chachu sasa kwenda kuwafundisha vijana wetu katika shule za sekondari, shule za misingi pamoja na vyuo, ili kuweza kutoa taaluma hii katika tasnia nzima ya michezo. Kwa hivyo mimi nimehalalisha michezo hii na nimependa kushiriki kwangu, na nimewasihi na nimewashukuru kwa kutualika sisi kama serikali kwamba sasa tunatambua kwamba kitu hiki kinafanyika ndani ya wilaya ya Momba na katika shule yetu ya sekondari ya Tunduma.
Kwa majina naitwa Jacob Mwangosi, ndiye mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya yetu ya Momba. Karibuni sana.
Kwanza hongereni sana kwa zoezi la kuzindua mafunzo ya ukocha kwenye wilaya ya Momba.
Aise, tunashukuru, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo linatendeka, maana tunajua litaenda kujenga mpira katika wilaya yetu ya Momba na Tanzania kwa ujumla. Kwa tulikuwa hatuna walimu katika wilaya yetu ya Momba. Sasa kupitia hii kozi tunategemea kwamba mambo mengi yatarekebika, ikiwemo tukiwa na walimu ambao watasaidia kuwafundisha watoto tulionao na vilabu mbalimbali ndani ya nchi yetu. Huu ni mwanzo tu. Baada ya kozi hii pengine tutaitisha pengine baada ya mwaka kozi ya intermediate kwa ajili ya kuwafanya walimu wetu wawe na uelewa mkubwa zaidi katika kuendeleza mpira kwenye eneo letu hili la Momba na Tanzania kwa ujumla.
Pengine mwitikio ukoje kwa watu ambao wamejitokeza kuja kupata haya mafunzo?
Kwa kweli mwitikio ni mzuri. Kuna washiriki zaidi ya 45 ambao tutakuwa nao katika mafunzo haya.
Mafunzo haya yatafanyikia sehemu gani?
Yatafanyikia hapa hapa katika uwanja wa shule ya msingi, uwanja wa sekondari ya Tunduma, hii sekondari ya wazazi, na kwa njia ya vitendo na practical na ni theory tutafanyia hapa hapa kwenye ukumbi wa hii shule ya sekondari.
Unadhani hii ni mwanzo wa maendeleo ya soka kwenye wilaya ya Momba?
Nategemea iwe hivyo kwa sababu siku zote mkiwa na misingi mizuri ndicho kinachojenga msingi mzuri wa kuendeleza mpira katika eneo letu la wilaya ya Momba. Kama nilivyosema kwamba tuna walimu wachache sana, hawazidi watano ambao wameweza kupata mafunzo mbalimbali ambao hawatoshelezi kuendeleza mpira katika eneo letu la Momba na Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Ndio.
Unawaambiaje mashabiki wa soka wilaya ya Momba?
Naomba watunge mkono kwa sababu tuna changamoto nyingi. Nafikiri kupitia semina hii na wao watafurahi kwa sababu ndivyo vitu ambavyo sisi kama viongozi tuliahidi kwamba tutawafanyia kwenye kutengeneza mpira katika wilaya yetu ya Momba na Songwe na Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Shabani Hamisi.
Na mmepokea mafunzo ya ukocha ya awali inaitwa preliminary coaching ambapo mkufunzi anatoka TFF Taifa. Pengine kama katibu hilo mlipokeaje?
Kwa kweli kama katibu nimefarijika sana. Nimefarijika kwa sababu mimi kama kiongozi na uongozi mzima wa chama cha mpira wilaya ya Momba, chama cha mpira wa miguu, tulikuwa tumewaahidi wanachama wetu ambao ni vilabu kwamba mara tutakapoingia madarakani, cha kwanza ni pamoja na kuendesha mafunzo ya ualimu wa mpira wa miguu maarufu kama ukocha.
Naam. Naam.
Mafunzo haya kwa Kiingereza yanaitwa preliminary course.
Course.
Kwa hivi kile ambacho tulikiahidi tunakitekeleza leo hii. Kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa sana.
Mashabiki wategemee nini?
Kwa kweli mashabiki, si mashabiki peke yao tu, hata wachezaji wategemee mambo mazuri sana kwao, kwa sababu mafunzo haya vilabu vingi vilikuwa vinafundishwa na wasimamizi wa michezo, sio walimu wa michezo.
Sio walimu wa michezo.
Kwa mantiki hiyo sasa wanapata mafundisho haya kadri ipasavyo. Kuna misingi ya ufundishaji. Sio kila mtu ni mwalimu wa mpira wa miguu, lakini mwalimu lazima awe ni mtu ambaye anabadilisha mawazo yale kwenda kwenye vitendo. Anatafsiri yale mawazo kivitendo na anatakiwa awaeleze hatua za kufuata katika uchezaji, katika kujifunza mpira, katika kutii mpira. Kwa hiyo kuna hatua nyingi nyingi ambazo watazipata na hizo zitatusaidia kwenda kuwafundisha wale wachezaji ambao walikuwa hawajui, wataanza kujua, na hata nidhamu ya mchezo pia itabadilika. Vilabu vyetu vingi na washabiki wengi wamekuwa wakilalamika sana uwanjani kwa sababu ya kutokujua ufundishwaji wa mpira, lakini hawajui pia sheria za mpira. Sasa pamoja na mafunzo ya ualimu wa mpira, wanajifunza pia na sheria za mpira, kitu ambacho ni tatizo kweli kwa vijana wetu wengi, kwa walimu, wasimamizi wetu wengi wa michezo na hata washabiki. Kwa maana watakapopata mafundisho haya watajifunza na sheria za mpira pia. Wakiwa wanazijua sheria, maana yake watatii amri 17 za soka. Hiyo ndio ambayo tunaitegemea kufanyika kwao. Kwa nadhani ni jambo zuri zaidi.
Mwitikio wa wanafunzi wanaotarajia kujifunza mafunzo hayo upoje?
Kwa kweli mwitikio ni mzuri kwa sababu kwanza tulitarajia, kwa kuwa ni wilaya mpya na kwa mara ya kwanza tunatangaza mafunzo haya, tuliamini kabisa kwamba tungepata washiriki 30, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea idadi imeshafika 54.
Umeshapita malengo kabisa.
Tumeshapita malengo na ni washiriki kutoka wilaya mbalimbali. Wapo wanaotoka wilaya yetu ya Momba ndani ya mkoa huu wa Songwe, wilaya za Ileje, lakini kuna wengine wanatoka nje ya mkoa wa Songwe, mkoa kama Rukwa, mkoa kama Katavi, washiriki wapo. Kwa hiyo nadhani kwa kweli ni jambo la kujivunia.
Katibu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bado tupo kwenye eneo lile la Tunduma Day ambalo mkufunzi wa soka kutoka TFF Taifa amekuja kuifanya. Kiongozi, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Samson Mzee Mkisi. Hii ni mara ya kwanza katika wilaya hii, japo katika kuzungukia Momba kama Momba ni mara nyingi, lakini kama kutoa mafunzo ndio mara ya kwanza nakuja katika wilaya ya Momba.
Naam. Taarifa za maendeleo ya soka wilaya pengine unazo za kina
Hizo ninazo kwa sababu huko nyuma nishawahi kuwa mchezaji na nikachezea wilaya hii, kwa hiyo najua ya wilaya ya Mbozi by then.
kipindi kile?
Yeah.
Naam. Mafunzo haya yatachukua siku ngapi?
Mafunzo haya kawaida kitaratibu inatakiwa yawe mafunzo ya wiki mbili ambayo yatachukua siku 14. Lakini tutajaribu kuangalia ni kwa jinsi gani tunavyoweza kuyasqueeze ya mafunzo yakachukua muda mfupi ili kuwapa nafasi pia hawa waliokuja, wengi wao ni wafanyakazi, waweze kutimiza majukumu yao mengine ya kikazi. Lakini hayatapungua siku 11. Ni kwamba walimu wengi ambao wanakuja kuchukua mafunzo ni kwamba wanaweza kuwa walikuwa wamesimamia timu fulani ambazo walikuwa wanazifundisha, lakini taratibu ya kuzifundisha zile timu zinakuwa haziko katika usahihi unaotakiwa, kwa sababu katika mafunzo ya mpira kuna basics za mpira ambazo lazima kila mtu, au fundamentals za mpira ambazo kila mtu anatakiwa azijue, na hizo zinaweza kumdevelop mchezaji akafikia ngazi kubwa na akafikia na mafanikio makubwa na hatimaye kuweza kufaidika na mpira, kwa sababu sasa hivi mpira ni kiwanda, it's an industry.
Naam.
Na inapokuwa ni kiwanda, maana yake uwezekano wa kufanya mpira uwe ajira yako na kuzalisha kipato kutoka kwenye mpira ni kikubwa zaidi. Lakini wengi walikuwa wanachukulia mpira kama fani tu, lakini hawajui kwamba malengo, akiwa anakiwekea mkazo katika malengo yanayostahili, mpira unaweza kumfanya akawa katika nafasi nzuri kimaisha.
Naam. Mashabiki wa soka wilaya ya Momba watarajie nini kwenye hili?
Watarajie makubwa na watarajie maendeleo makubwa katika soka kama watazingatia yale ambayo nitakayowapa katika mafunzo. Kwa sababu mimi hapa nilipo ni coach class A. Ni ambayo class A mwanzoni tulikuwa makocha wachache sana ambao tulikuwa na class A. Na kwa Mbeya kwa mfano kulikuwa na makocha watatu tu ndio walikuwa na class A, nikiwepo mimi, Mwambusi na Koroso. Kwa hiyo naamini kabisa kwa ujio wangu huu na wakizingatia mafunzo yanayotakiwa yanayotolewa katika mpira watafika mbali. Na zaidi kwamba mimi kama mimi ni mwalimu, sio tu wa mpira, kwa sababu mimi ni mkuu wa chuo cha Rungwe.
Mwalimu kwa kitaaluma.
Kitaaluma ni mwalimu kwa sababu ni mkuu wa chuo cha Rungwe International College, chuo kinachotoa taaluma ya diploma katika mambo ya procurement, accountants na business administration, lakini pia inatoa certificate. Wanafunzi wanaomaliza form 4 wanakuja kupata pale taaluma na wanafikia wengi wao, wengine ambao tumewafundisha wako vyuo vikuu. Kwa hiyo naamini nao wakishika yale nayotaka kuwaeleza na wakazingatia katika utaratibu ambao unatakiwa, tunaweza kuwa na hazina nzuri ya walimu ambao wataweza kuendeleza mpira wetu na hatimaye tukaachwa kuitwa kama vichwa vya wandawazimu wa kunyolewa kila siku.
Mkufunzi, pengine kitu gani ambacho kimejaribu pengine kulididimiza soka letu la ujumla la Tanzania?
Moja ni uelewa kwamba mpira ni lazima ni taasisi ambayo lazima ichukulie kwamba mpira ni sayansi, na ili uweze kujua mpira na ufikie katika hatua iliyokuwa nzuri lazima uende na ile taratibu zake. Na ukishaujua mpira, haya malalamiko yanayotokea viwanjani, malalamiko yanayotokea kwa washabiki yanakuwa yanaisha, kwa sababu washabiki wanapenda waone magoli, lakini goli halali ni lipi? Mwalimu anatakiwa ajue. Akifanyiwa hivi mchezaji, je, amefanyiwa faulu au hajafanyiwa faulu? Akilalamika mtu wa nje, unaonekana kwamba tunaonewa, kumbe taratibu za mpira au kanuni za mpira anakuwa zijui.
Hazijui, na ndio maana nafanya hivyo.
Yeah. Sasa atalalamika kule, sheria inakuwa hivi, marefa anapigwa, kumbe marefa anafuata zile sheria 17 na kanuni zake zilizokuwa zimetayarishwa. Sasa hapa leo watakuja watajulishwa hizo, watazielewa hizo. Hatimaye kama kwa sababu wana influence pia kwa jamii ambayo ndio washabiki wao, watawaeleza hiki ni sawa, hiki sio sawa.
Nikutakie kila heri na kazi njema.
Nashukuru.
Asante sana.